Surge of COVID-19 cases. They've called on the government to rein on the gatherings to protect Kenyans from another lockdown and another surge of the virus. Moige William has more.
Well, many thanks. As the nation is picking up from the effects of the third wave of COVID-19, so is the political arena also opening up as we witness political gatherings. Well, this is the same trend that happened at the spread of COVID-19 that brought about the third wave, and we saw 5 counties facing a lockdown, a cessation of movement from within those 5 counties. But allow me right now to engage residents. What is their take on these political gatherings that we have witnessed in Kiambaa, in Kisumu, and also in the recent and just recent concluded Juja by-elections? Asante kwa muda wako. Tuanze tu na majina. Je, tuanze na jina lako. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hii mikutano ya kisiasa ambayo inaonekana humu nchini?
Yeah, yes, my name, mi naitwa Gitonga. Mi ni mfanyabiashara wa hapa Embu Town. Kitu nataka kusema about hii siasa inaendelea hapa Embu katika nchi ni kwamba COVID-19 imetukalia na hadi saa hii tunakubali COVID imetukalia na ni ukweli COVID iko, lakini kitu nataka kusema about hii mikutano yenye inaendelea, na hata president alisema hakuna mikutano inafaa kuwa ikiendelea juu ya kuzuia hii mambo na COVID. Sasa hiyo kitu ndio inatustua sana, ni kwamba kwani wao wanasiasa hawajali maisha ya mwananchi wa Kenya. Shukrani.
Shukrani kwa muda wako. Tuzungumze tu na mkazi mwingine hapa Embu. Tuanze na jina lako. Je, wewe maoni yako ni yepi kuhusiana na hili suala la mikutano ya kisiasa?
Okay, kwa majina naitwa Langat Collins. Mi ni mkaaji wa huku Embu Town, na kenye naweza sema ni kuwa tukiangalia haswa kwa tukiangalia
Mwanzo hebu valia barakoa vizuri eh?
Okay, tukiangalia hii mambo na siasa venye imeendelea kwa nchi na venye imekuwa hapo awali, tunaona ya kwamba inaweza tuletea changamoto haswa hivyo hata kwa mambo na uchumi. Uchumi saa hii tunaona imeenda chini sana, na pia hii mambo na siasa ikiendelea, tunaweza hiyo COVID-19 inaweza endelea tena kupanda na itaendelea kudhororisha ni mambo na uchumi.
Okay, shukran kwa muda wako. Kakangu, kuna huyu COVID-19, we have a new variant. And also these political gatherings are taking place. What are your views on this particular issue?
Kwa majina naitwa Patrick Mugendi. Mi venye naweza sema kama walifunga hizo mikutano zingine, hata hao hawafai kuwa wanafanya mikutano, sababu hizo mikutano wanafanya ndizo zinafanya corona iendelee kukua, na venye inaendelea kukua mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Wenyewe masongo hawaumiangi, juu hawajuangi shida tunapitia na huku nje. So wakati wamefungulia mikutano, wenyewe wanaenda kwa mikutano, na ukisikia mahali kunaenda kupeanwa 100 ama 200, wewe lazima utaenda, utataka kujua uko na mask ama una mask. So mi venye naweza sema hiyo mikutano ni ifungwe, juu sasa hiyo mikutano ndio itafanya nchi ifungwe tena, then watu waanze kuumia, na unaona venye saa hii maisha ni ngumu na iko ngumu kwa kila mtu. Hiyo ndivyo naweza sema.
Shukran. Just allow me to engage one last resident here, an boda boda operator. Asante kwa muda wako. Je, wakati nchi ilipofungwa juu ya the third wave ya COVID-19, uliathirika kivipi wewe kama mwendesha bodaboda?
Aya, mimi kama mwendeshaji bodaboda, kwanza wacha niseme jina langu ni Leonard Jilo Laban kutoka huko Kiajuke Kaletile, na mambo yamekuwa magumu sana katika maisha sababu ya
Valia barakoa tu, valia barakoa.
vile maisha imeenda juu, sababu unaona hata kama hawa viongozi wetu wameanza mikutano ya kisiasa na ila hali wanatuambia tukikaa social distance iwe, wanatuambia hata mtu akikufa tumzike kwa siku 3, na wao wanaweka watu mpaka siku 7 sababu wao ni viongozi. Alafu wanataka mambo za siasa na uchumi venye umekuwa chini, mwananchi anaendelea kuumia, na jambo hilo linatukera sana sisi kama wana bodaboda, kwa sababu hata mafuta sasa imepanda, na vile imepanda unakuta mtu anaweka mafuta ya 100 au unapata 50 ama 100 tena, unakuta ukienda nyumbani jioni huwezi pata kitu ya kupelekea watoto na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo nimeona uchumi umekuwa chini sana, na viongozi wetu tunawaomba wajali mwananchi kwanza, waache kujali mambo zao, sababu hii ni hela ya corona. Na sasa wakiendelea hivyo, heri wasitufungie tena kama vile walikuwa wametufungia, sababu tuliathirika sana. Kwa hivyo naomba Serikali tuangalie pande hiyo.
Asante, asante.
All right, that is my colleague Moige William talking to residents in Embu County about political gatherings that has been said has been termed as the main cause of the spread of the virus. Time for a short commercial break here on KTN News Center. 9.